Sema ni mnara ule wa 5G, alafu tano kubwa moja ndogo.
G.
Ndo ambavyo kwa mujibu wa bango ambalo limebandikwa, lakini wenyewe wakiwa wanasema ni kuelekea katika sura mpya.
Ndio.
Hili jambo hawawezi kuliacha kwa sababu kwao ni historia na litaendelea kuwepo, na wana mengi na mengi, na pengine tutegemee hizi kero zitaendelea zaidi na zaidi kwa upande wa pili.
Wakati naamka asubuhi natazama kwenye page ya Instagram ya Young Africans, nasema Yanga wanapiga kwenye mshono.
Yani
Yanga wanaendelea kupiga kwenye mshono. Kasema Yanga wana sifa.
Yanga wana jambo lao,
Yanga wamedhamiria na wameamua, na huu ni mkakati.
Yanga wadharau.
Hebu tazama, umeona walikuja na mwendo wa unatoa salamu tu, salama huko, salamu tu.
Yeah. 5G.
Huo mkakati wa kwanza. Wakaja na mkakati wa supu.
Supu na chapati 5.
Ah, kila mtu alikuwa anakula chapati tano.
Alikosekana Nasir Khalfani tu hapo,
Ndio,
Supu na chapati 5.
alafu kuwa kuna ndimu na pilipili.
Eh bwana.
ndio. Na maendeleo hayana chama. Wapo ambao wamekwenda kujipigia supu.
Tatizo po ilikuwa mvua. Yaani kuna baadhi ya watu walishindwa kuhudhuria kwa sababu ya mvua
Na kiukweli napenda supu, nilitamani kwenda kule kupiga supu, lakini baada ya hapo wamekuja na bango sasa.
kubwa, bango kubwa.
Umeona mtiririko huo? Na hawajaishia hapa. Hawajaishia hapa, wamesema wameanza tu na mabango haya ya picha, yatakuja pia ya video. Sasa hebu vuta picha ya video. Itakuwa yale magoli yale. Kabumbu hiyo ndio ladha ya kabumbu. Kabumbu inahitaji ladha.
Wenyewe wanauliza kwani amsahau tu jamani?
Ila Ally Kamwe bwana. Ally Kamwe. Unajua mimi nahisi haya mawazo ya Ally Kamwe.
Hebu twende kwanza tukasikilize Ali Shabani Kamwe, huyu hapa. Kamwe.
Yes, mabango hayo ni lengo la kuwakumbusha kwanza, kwa binadamu najua tumeumbwa na kusahau. Lengo ni kuwakumbusha watani zetu kilichotokea Novemba 5. Hawatakiwi kwenda mbali, hivi wanavyoweseka hivi, sisi tunapiga hapo hapo kichwani. Kwa hiyo tumeweka mabango Dar es Salaam kote, na sio tu mabango haya ya still pictures. Leo mpaka kufika mida ya jioni itakuwa na video ambazo zitakuwa zina play kwenye billboard, marudio ya magoli yote yale. Tunataka Watanzania ambao walikuwa nje ya nchi ya kuona mchezo wakiingia Dar es Salaam leo waone kilichotokea Novemba 5. Na wao pia wakiwa wanaelekea mechi yao na ASEC, wana tabia ya kupitapita mtaani na kispika. Na wakiwa wanapita waone ujumbe wao ili waandae timu vizuri, wasiende kutia aibu kwenye michuano ya kimataifa. Tuko nao sambamba na tuliwaambia huu ni mwanzo tu, mengi yanakuja po mkali. Mabango tayari, billboard zitapakaa Dar es Salaam na mwingine ataendelea mbele inshallah.
Msimumbu hiyo ndio ladha ya kabumbu. Kabumbu inahitaji ladha.
Wenyewe wanauliza kwani amsahau tu jamani?
Ila Ally Kamwe bwana. Ally Kamwe. Unajua mimi nahisi haya mawazo ya Ally Kamwe.
Hebu twende kwanza tukasikilize Ali Shabani Kamwe, huyu hapa. Kamwe.
Yes, mabango hayo ni lengo la kuwakumbusha kwanza, kwa binadamu najua tumeumbwa na kusahau. Lengo ni kuwakumbusha watani zetu kilichotokea Novemba 5. Hawatakiwi kwenda mbali, hivi wanavyoweseka hivi, sisi tunapiga hapo hapo kichwani. Kwa hiyo tumeweka mabango Dar es Salaam kote, na sio tu mabango haya ya still pictures. Leo mpaka kufika mida ya jioni itakuwa na video ambazo zitakuwa zina play kwenye billboard, marudio ya magoli yote yale. Tunataka Watanzania ambao walikuwa nje ya nchi ya kuona mchezo wakiingia Dar es Salaam leo waone kilichotokea Novemba 5. Na wao pia wakiwa wanaelekea mechi yao na ASEC, wana tabia ya kupitapita mtaani na kispika. Na wakiwa wanapita waone ujumbe wao ili waandae timu vizuri, wasiende kutia aibu kwenye michuano ya kimataifa. Tuko nao sambamba na tuliwaambia huu ni mwanzo tu, mengi yanakuja po mkali. Mabango tayari, billboard zitapakaa Dar es Salaam na mwingine ataendelea mbele inshallah.
Msimu huu kama mmedhamiria kweli kweli kufanya makubwa wananchi msimu huu, hii ni ishara tosha kabisa, inaonyesha kwamba kuna kitu mnakihitaji msimu huu Kamwe.
Tunachokihitaji msimu huu ni kutetea mataji yetu ambayo tulitoa msimu uliopita na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League.
Ila kwa mtani tulichokuwa tunakihitaji ni heshima, na ndio maana tulimwambia Novemba 5 hatukuenda kutafuta point tatu, tulienda kutafuta heshima ya Yanga, na heshima ya Yanga imepatikana. Mdomo aliokuwa anachonga sasa anaujitia kimya kimya, na hiyo ndio heshima ambayo tumeshafanikisha, na tunaendelea na malengo yetu ya kutetea mataji yetu na kufika mbali kwenye michuano ya CAF Champions League.
Na hakuna kuwatoa katika mstari katika malengo yenu ambayo mmejiwekea msimu huu.
Hatuoni cha kutoa kwenye mstari kwa sababu tuna uongozi imara, tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi zuri na tuna mashabiki bora ambao nyuma yao wanaisapoti club. Kwa nini watoka njiani?
Na rais naye alikuwa Afrika Kusini kule akitupia tupia macho, na ulibainisha pia, nilipita katika peji yako ya Instagram ukiandika kwamba mazuri yanakuja zaidi, tabu iko pale pale.
Tayari benchi la ufundi limeshawasilisha ripoti kwa uongozi, kwa maana ya wapi eneo gani anatakiwa afanyiwe boresho, ni aina gani ya wachezaji ambao pia wanaweza kuja kuiongezea timu nguvu kwenye michuano inayofuatia. Kwa sababu naangalia tuna group stage ya Champions League, tuna ligi imekuwa ngumu msimu huu zaidi, shindano ya Azam Sports Federation hayajaanza bado, kuna kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo kuna tournament nyingi ambazo Young Africans itashiriki. Kwa lazima tuboreshe na tuongeze nguvu kikosi chetu. Kwa hiyo wananchi wanajua Engineer Hersi hana mbambamba na hajawahi kukurupuka. Tayari Master Gamondi ameshaleta faili lake, kinachofuatia ni utekelezaji. Mambo mazuri yanakuja. Tunataka ikifika mzunguko wa pili, wapo ambao tunawaongeza ni tunaongeza dozi. Safari hii mnara ukasome 10G.
Na faili la Gamondi limegusia maeneo gani Kamwe?
So hiyo inabaki kuwa taarifa ya ndani kati ya idara ya mashindano na ofisi ya mtendaji mkuu ambayo inaripoti kwa rais wetu. Hatutaki haya mambo yatapakae sana watu kujua na kila idara ni nani na nani anatakiwa waongezwe. Tunataka kufanya kwa mashabiki wetu wao watulivu, tufocus sasa hivi na mechi inayokuja hii ya Usma ya Belouizdad, lakini dirisha likifunguliwa tu sisi tutakuwa kazi yetu ni kutangaza, sio kuanza kutafuta wachezaji. Dirisha likifunguliwa, tushafanya mazungumzo tayari, tumesha final hizo deal, tunakuja kutangaza wachezaji na immediately wanatakiwa waanze kujiunga na timu kwa ajili ya mashindano, kwa hakuna muda wa kusubiri tena.
Kamwe, klabu nyingine zina kipi za kujifunza kwa Engineer Hersi pamoja na uongozi wake kutoka katika uongozi wa Yanga?
Kujifunza, ili ujifunze lazima uwe na utayari wa kitu ambacho wao hawana ni huo utayari wa kujifunza. Kwa hiyo hamna cha kueleza kwenye kujifunza, watafute utayari kwanza, na utayari unaanza kwenye kuamini kwamba huyu ameniacha mbali, huyu amenitangulia, huyu akili yake inafikiria mara mbili mara tatu ya mimi ninavyofikiria. Ndio unapata sasa fursa ya kwenda kujifunza. Kwa kuwa hawako tayari, hawajakiri kwamba huyu ni mwamba ambaye yuko tofauti kabisa na mawazo yao, acha waendelee kuteseka, na sisi hatutawapa rekodi zaidi ya kuwaambia tabu lele la.